ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الغمة ومحى الظلم وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tunaendelea na kitabu Riyadhus Salihin, ambapo baada ya kumaliza mlango wa 12 leo insha Allah tutaingia katika mlango wa 13, babu bayani kathrati turuqil khair. Mlango huu ni mlango wenye kubainisha wingi wa njia za kheri. Wingi wa njia za kheri unabainishwa ili Muislamu asije akapata sababu mbele ya Mola wake ya kutaka apewe udhuru wa kusamehewa, kwa sababu thawabu zake zimekuwa nyepesi kuliko maovu yake. Hana sababu Muislamu ya kwamba mezani yake ya thawabu iwe nyepesi kuliko maovu yake, kwa sababu amebainishiwa njia za kheri nyingi namna kwa namna. Ikiwa atashindwa hii afanye hii, ikiwa atashindwa ile afanye nyingine. Kwa hivyo tunaingia kwenye mlango babu bayani kathrati turuqil khair, mlango unaobainisha wingi wa njia za kheri. Kama kawaida, Al-Imam An-Nawawi rahimahullah huwa anafungua kila mlango kwa matayasara miongoni mwa aya mbili tatu za Qur'ani, kiasi cha kuweka mnasaba na ule mlango ambao anakusudia kueleza. Basi na hapa vile vile amefungua kwa aya mbili tatu. Qala Allah Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, wama taf'alu min khairin, na chochote mkifanyacho nyinyi Waislamu kutokana na mambo mema, fa inna Allaha bihi alim, kwa hakika Mwenyezi Mungu kwa jambo hilo la kheri analijua, kama ambavyo mkifanya la shari na Mwenyezi Mungu pia analijua. Na maana ya kujua sio kwamba anajua tu basi, ila kwa maneno hayo ina maana ya kwamba atakulipeni. Aya hii inapatikana katika sura Baqara aya nambari 215. Amechukua kipande kifupi, lakini aya yenyewe imemalizika, ilianzia yasalunaka madha yunfikun, wanakuuliza Muhammad Waislamu nini basi watoe. Yasalunaka madha yunfikun, wanakuuliza ni kitu gani watoe katika mali zao. Qul, waambie, ma anfaqtum min khairin, kile mnachokitoa nyinyi katika mali. Hapa khair imekusudiwa almal, Ma anfaqtum min khair, kile mnachokitoa nyinyi au kile mlichokitoa nyinyi katika mali, basi mhakikishe kwamba hamwakiuki hawa mkawapa wengine kwanza. Falilwalidaini, itabidi kwanza muwatizame wazazi wawili, baba na mama, wasiwe na hali mbaya katika maisha yao. Madhali mtoto wao yupo na ana hali nzuri, asije akawakiuka hawa akawapa wengine. Falilwalidaini, basi ni kwa ajili ya wazazi wawili. Wal aqrabina, na kama umeshaweka sawa wazazi wawili hali zao nzuri, uwatizame na jamaa wengine waliokukurubia zaidi katika nasabu. Na hapa anaingia ndugu, anaingia mjomba, anaingia ami, anaingia bibi, anaingia mama mdogo, alimradi kila aliyekukurubia kwenye nasabu, basi vile vile anaingia katika kutaka msaada wako. Waliyatama, na kama jamaa zako watakuwa na hali nzuri umewamaliza, basi upesi ukimbilie kuwatizama na kuwaonea huruma mayatima. Ama ukiwaacha hawa, hata kama umetoa msaada wa namna gani, hautohesabiwa kwa msaada mpaka hawa kwanza waingie kwenye orodha ya mwanzo. Walmasakin, na vile vile utachokitoa uhakikishe ya kwamba unawapa masikini. Isiwe kutoa kwenyewe mnapiga michango wenyewe kwa wenyewe kufurahishana kwa kuweka karamu, kwa kuweka hivi, kwa hivi, na hali ya kuwa maskini za Mungu wapo, wazazi wake wawili mtu wapo, jamaa zake waliomkurubia kwa nasabu wapo, akawakiuka wote, akatoa michango na Waislamu wenziwe kusanyika, wanamsifu Mtume, wanasoma maulidi ya Mtume, halafu na katikati wanakula karamu wenyewe. Na kama atatokezea maskini pengine hapo aambiwe kadi yako iko wapi, amekualika nani wewe? Basi hapa itakuwa hakuna faida yoyote. Wabni sabil, na vile vile muhakikishe ya kwamba misaada yenu mnaitoa kwa wale wananjia walioharibikiwa na safari zao, lakini si safari za ujambazi, wameharibikiwa katika safari ambazo mubah, safari za halali. Kanyang'anywa mtu mali yake, imempotea mtu mali yake, anapata tabu hapo alipo ni mgeni. Basi Waislamu katika misaada yao vile vile wanamjumuisha na huyu mwananjia. Hiyo ni aya iliyomo katika sura Bakara. Baada ya kufika hapo tena Mwenyezi Mungu akasema wama taf'alu min khairin, na chochote mnachokifanya katika mambo mema, fa inna Allaha bihi alim, basi hakika Mwenyezi Mungu kwa jambo hilo yeye ni mjuzi. Hakuna jambo ambalo linatendwa ikiwa jema au baya kwamba linapotea bure. Fa inna Allaha bihi alim, hakika Mwenyezi Mungu kwa tendo hilo yeye ni mjuzi. Katika sura Ar-Ra'd Mwenyezi Mungu anasema sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi, ni sawasawa katika nyinyi yule ambaye amefanya siri neno lake na aliyefanya dhahiri neno lake. Wa man huwa mustakhfin billayl, na hata yule ambaye amejificha usiku usiku, mchana aliogopa ataonekana. Wasaribun binnahar, na hata yule mwenye kwenda mchana kabisa. Kwa Mwenyezi Mungu ni sawasawa, tendo lolote linalotendwa basi yeye analifahamu, yeye ni mjuzi. Na maana ya kujua ni kwamba hakuna kitendo ambacho kitapita bure, kwamba mtu awe kapoteza wakati wake bure. Hakika Mwenyezi Mungu ni mjuzi, kwa maana atalipa. Waqala taala, na akasema tena Mwenyezi Mungu mtukufu, wama taf'alu min khairin, na chochote kile ambacho nyinyi mnakifanya katika mema, ya'lamhu Allah. Aya mwanzo tumesoma fa inna Allah bihi alim, safari hii ya'lamhu Allah, Mwenyezi Mungu anakijua kitendo hicho. Aya hii vile vile imo katika sura Al-Baqara katika aya nambari 197. Na aya hii vile vile amechukua kipande kidogo cha mwisho, mwanzo wake aya hii inaanzia hivi: Al-hajju ashhurun ma'lumat, ibada ya hija ni ibada ambayo inatakiwa itekelezwe katika miezi maalum. Hawezi mtu kuinuka akatoka akenda Maka akahiji katika miezi anataka mwenyewe.
Ama ibada ya umra anaweza akaifanya mwezi wote, lakini hija ashhuru ma'lumat. Kwa hivyo faman faradha fihinna alhajja, yule ambaye ametia nia akafaridhiwa uwezo kamili wa kwenda na kurudi katika miezi hiyo, akafaridhia yeye kwamba anataka kuhiji, basi fala rafatha, asifanye kitendo chochote kile kichafu, hata kitendo cha kuingilia mkewe ambacho ni kitendo cha halali, basi katika wakati wa hija madhara shahirimia itakuwa ni makosa kufanya hivyo. Wala fusuqa, na kufanya fiski ndo kabisa amekatazwa halali ya mkewe asifanye, na kufanya fiski ndo kabisa. Mtu awe amemkusudia Mwenyezi Mungu tu kipindi chote kile, yeye yumo kwenye ihram, awe yeye na ibada ya Mwenyezi Mungu tu, asiwe na jambo ambalo litamtoa katika fikra ya ile ibada yenyewe. Na kitendo hicho cha mtu kustarehe na mkewe huenda kikamuondoa katika fikra ya ibada, kikamuweka pahala pengine. Kwa hivyo amezuiliwa kwa kipindi kile asifanye. Wala jidala fil haji, na wala kuleta ukindani mabishano wakati wa hija hayafai, mambo ya upuuzi. Aya ikaendelea, wama tafalu min khairin ya'lamuhu Allah, na chochote ambacho nyinyi mnakifanya katika mambo mema basi Mwenyezi Mungu anakijua hicho. Watazawadu, na chukueni zawadi mrejeapo kwa Mwenyezi Mungu kesho akhera. Fa inna khaira zadi, na hakika ya bora ya zawadi mtu kuchukua attaqwa, mtu achukue zawadi ya Mungu. Wattakuni, na mniche mimi, ya ulil albabi, enyi watu wenye akili za kupembua, za kuchambua, za kutofautisha baina ya haki na batili, baina nzuri na mbaya, baina iliyokuwa ndio na iliyokuwa sio. Fattakuni ya ulil albab, na niogopeni mimi enyi watu wenye akili za kuchambua. Waqala taala, na akasema tena Mwenyezi Mungu mtukufu, faman ya'mal mithqala dharratin, basi na yoyote mwenye kufanya mithqala dharratin, amal ambaye uzito wake unafanana na chembe ndogo, ambayo kila mtu anaifasiri hii mithqala dharratin ni chembe gani, lakini wengine wanasema kwamba hata ile uzito wenyewe wa amal iwe sawasawa na chembe isiyoonekana kwa macho. Ikiwa haionekani kwa macho, inaonyesha kwamba hata uzito wake unakuwa haujulikani. Wengine wakasema mithqala hii ya dharra ni kama ule ung'eng'eza wa mwangaza wa jua unaopita katika mwanya mdogo wa dirisha. Ukipita mwangaza wa jua katika mwanya mwembamba wa dirisha, unaona kama ni vumbi vumbi linarukaruka, vumbi lile halina uzito wowote. Wapo waliosema kama mithqal ni namna ya chembe kama zile, na Mwenyezi Mungu ndiye anayejua muradi wa mithqal ni kitu gani. Bali hapa aya inaonyesha hata iwe amali ndogo namna gani uzito wake, na iwe imefanywa ndogo kabisa kabisa, ikiwa amali hiyo khairan ni ya kheri, yarahu, ataiona mtu amali hiyo, na maana ya kuiona ataona yale malipo yake atakapokuwa, na ataridhika kwamba Mwenyezi Mungu mlipaji kweli. Aya zikaendelea katika sura Az-Zilzal, idha zulzilat al-ardu zilzalaha, zikaendelea kwa upande wa pili vile vile, waman ya'mal mithqala dharratin, na yoyote mwenye kutenda amal yenye uzito wa chembe ndogo ya dharra, ikiwa sharran, amali hiyo ni ya shari, yarahu, ataiona vile. Huenda muulizaji atakuuliza, je, nini mnasaba wa aya hii na aya nyingine ambazo Mwenyezi Mungu ameweka msamaha, illa man taba wa amana wa amila amalan salihan faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanatin wa kana Allahu ghafurur rahima. Aya kama hii iliyopo katika sura Furqan inayosema kwamba Mwenyezi Mungu ametaja maovu nyuma, kumshirikisha Mungu, kuzini, kuua nafsi, mengi kataja, kisha akaweka illa, yani man yafal dhalika yalqa athaman, na mwenye kuyatenda hayo atapambana, Atakutana na madhambi, mateso. Halafu hapa duniani athaman wa yakhludu fihi muhana, na akhira ataingia katika mateso hayo hali ya kudhalilika au dhalili sana. Lakini aya mbele zikavusha, illa man taba, isipokuwa yule ambaye ametubia, wa amana, na akaamini, wa amila amalan salihan, na akatenda kitendo chema, faulaika, basi watu kama hao, yubaddilu Allahu sayiatihim hasanatin, anabadilisha Mwenyezi Mungu maovu yao kuyafanya kuwa ni mema, madhambi yao kuyafanya kuwa ni thawabu. Wa kana Allahu ghafuran rahima, na Mwenyezi Mungu amekuwa ni mwingi wa kusamehe madhambi, mfutaji mwenye rehema. Je, huku katika sura Zilzal inapokuja aya faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu, ikiwa mazuri atayaona na mabaya atayaona. Na kule kuna aya ambayo inabadilisha, inasema Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kubadilisha madhambi akafanya kuwa ni thawabu. Ni kwamba kuona mtu ataona tu, hata kama atasamehewa, hata kama yatafutwa, lakini kwanza lazima aonyeshwe mahala pako wewe ulipokuwa unatakiwa ukaishi, wakati ulipokuwa unatenda mambo mazuri, ilikuwa ukakae peponi wewe, na unaona majumba yako yale yalikuwa ni milki yako, milki yako ilikuwa, na walikuwa wameandaliwa mahurul aini kadha kadha kadha. Lakini ulipotoka katika mema, ulipoingia katika maovu, yale tumeyabadilisha na sasa tunakulipa kilipo hiki. Na kadhalika aliyetenda maovu mwanzo ataonyeshwa amali zake zote tokea za mwanzo, bali katika kuonyeshwa kuna uonyeshaji tofauti. Wako wataonyeshwa amali zao peke yao kwa siri kabisa, walifanya maovu yao kwa siri, wakataka toba kwa Mwenyezi Mungu kwa siri. Na wako ambao wataonyeshwa amali zao mbele ya kadamu nasi, mbele ya watu. Kwa hivyo atakapoonyeshwa itakuwa anaonyeshwa ulipokuwa wewe muhuni, ulipokuwa wewe muovu, ulipokuwa wewe mjinga, ulikuwa wewe una malipo ya kukaa pale motoni. Lakini ulipozindukana ukaleta istighfari na ukatengenea baada ya hapo, sasa mimi nilifuta madhambi yako na nikakupa sasa malipo mema, sasa kilipo chako ni kukaa pale. Ama kuonyeshwa ataona lazima. Aya iko pale pale, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Kwa hivyo ikiwa mtu anamstahi Mwenyezi Mungu, anaona haya, anaona fedheha, anaogopa aibu ya kwenda kuonyeshwa vitendo vibaya, ikiwa mbele za watu au peke yake, hapendi kuona, basi ajitahidi asipeleke vitendo viovu, apeleke mazuri matupu. Wakati atapopewa daftari lake kwa ishara ya yeye mtu mwema, anapewa upande wa mkono wa kulia, anasema ha umqra'u kitabia fa amma man utiya kitabahu biyamini. Mungu anasema katika sura Al-Haqq, ama yule ambaye amepewa daftari lake kwa mkono wa kulia, ni ishara kwamba yeye ni mtu mwema. Fayaqulu, basi atasema haum, njooni enyi wenzangu, iqra'u kitabia, musome kitabu changu. Inni dhanantu, hakika mimi nilidhania kwa dhana ya hakika, kwa mwendo nilokuwa nikenda, anni mulaqin hisabia, ya kwamba mimi nitakutana na hesabu yangu nzuri kama hii. Fahuwa fi ishatin radhiya, basi naam, yeye atakuwa ndani ya maisha ya kuridhia, yeye atayaridhia na Mwenyezi Mungu amearidhia vile. Fi jannatin aliya, katika pepo tukufu, kutufuha dania, vya kuchumwa vyake vimekuwa karibu sana na yeye. Hana haja ya kusukuma gongo kupopoa, hana haja ya kutafuta kingoe au akafunga kisu kwa ajili ya kwamba liko mbali tunda. Kutufuha dania, vya kuchumwa vyake vya huko viko karibu na yeye, hata kama ataamua alale kichalichali na asitumie mikono, atumie mdomo tu, ndo atumie mdomo na atapatia. Na mfano wa matunda kama hayo Mwenyezi Mungu anaonyesha duniani hapa, mazao burura chini, tawi linakwenda mpaka linakatika chini kabisa kabisa, anachuma yoyote, mtoto mdogo anachuma vile. Kutufuha dania, waambiwe kulu washrabu, kuleni na mnywe, Bima aslaftum, kwa yale mliotanguliza kuyatenda, fil ayami alkhaliya, katika yale masiku yaliyopita duniani kule. Hiyo ndiyo hali itakavyokuwa. Lakini kwa upande wa pili, wa amma man utiya kitabahu bishimalihi, na ama yule aliyepewa daftari lake kwa mkono wa kushoto, fayaqulu, yeye atasema ya laitani lam uta kitabia, laiti mimi kama nisingelipewa kitabu changu. Ya laitaha kanat alqadhiya, ile eti hayo maisha ya duniani yangelikuwa ndio yamekwisha moja kwa moja, mimi nikawa basi tena sina maisha mengine. Alimradi faman ya'mal mithqala dharratin, yoyote mwenye kutenda hata chembe ndogo ya dhara yenye uzito mdogo kabisa, ikiwa khairan yarahu, na vile vile waman ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Wa qala ta'ala, na aya ya mwisho aliyofungulia mlango huu wa bayani kathratu turuki alkhair al-Imam an-Nawawi, ni hii aya man amila salihan falinafsihi, yoyote ambaye ametenda jambo jema asidhani kwamba anambururisha, anamfurahisha, ya kwamba anamneemesha Mwenyezi Mungu labda na hivi na hivi, akaona labda kuna pawa itapungua ya Mwenyezi Mungu ikiwa yeye ataasi. La, tumeona katika hadithi kwenye mlango uliopita, Mwenyezi Mungu haimfikii dhara kwa lolote watalofanya waja wake, hata kama watachanganyika tokea kuumba kwa mbingu na ardhi, wa mwanzo na wa mwisho, majini na binadamu, walete dhambi zilizopita mpaka wote kwa pamoja, basi dhambi hizo zitaweza kumfikiria Mwenyezi Mungu dhara hata kidogo, isipokuwa dhara itakuwa imemwandama yeye mwenyewe. Mwenyezi Mungu hapendi mja wake afikwe na dhara, lakini yeye mwenyewe mja analazimisha lazima afikwe na dhara. Kwa hivyo man amila salihan, mwenye kutenda tendo jema, fali nafsihi, basi tendo jema hilo ni kwa faida na manfaa ya nafsi yake. Aya hii imo katika sura Al-Jathia aya nambari 15. Hapa kaiandika kwa ufupi sana, kaikata, lakini aya yenyewe imeendelea, waman asaa fa'alaiha, na yule aliyefanya uovu amefanya uovu huo kwa ajili ya dhara ya nafsi yake vile vile. Thumma ila rabbikum turja'un, kisha kwa Mola wenu nyinyi ndio mtarejeshwa. Alafu akasema wal ayatu fil babi kathiratun, na aya katika mlango huu ni nyingi sana. Ametaja yeye nusu tu, kidogo tu, kiasi cha kufungulia mlango na kiasi cha kuweka mnasaba wa aya za Qur'ani na zile hadithi ambazo zitakuja kutajwa katika mlango huu. Wa amma al-ahadithu, kwa upande wa aya, aya ni nyingi mno, na ama upande wa hadithi vile vile fakathiratun jiddan, hadithi kuhusiana na njia za kheri nyingi ni nyingi sana vile vile. Wa hiya ghairu munhasira, nazo si zenye kudhibitiwa zikahifadhiwa, hawezi mtu kuzizunguka akazimaliza zote kwamba akazimaliza, nyingi mno, si zenye kudhibitiwa. Fanadhkuru tarafan minha, basi sisi hapa tutataja ncha ncha, yani baadhi yake kidogo sana, kidogo mno, lakini hadithi zilizobainisha wingi wa njia za kheri ni nyingi mno, nyingi sana. Lakini hapa anasema Imam Nawawi tutataja zile ambazo ni nchani nchani kidogo toka hizo. Al-awwal, hadithi ya mwanzo, an Abi Dharr Jundub ibn Junada radhiyallahu anhu, kutokana na Aba Dharr, yeye kwa maarufu anajulikana kwa jina la Jundab ibn Junada radhiyallahu anhu, qal, amesema Aba Dharr, qultu ya Rasul Allah, nilisema mimi kumuuliza mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ayul a'mali afdal, ipi katika amali za kheri ambayo ni bora zaidi nishughulike nayo? Hebu nijiulishe jambo ambalo limekuwa ni bora zaidi kuliko jingine. Ayul a'mali afdal, ipi katika matendo mema imekuwa ni bora zaidi kuliko nyingine? Na aliposema afdal, Anakusudia aktharu thawaban inda Allahi ta'ala, yenye thawabu nyingi zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Ndio maana afdal kwa hapa. Ayul a'mali afdal, ni amali gani ambayo ina thawabu, ina malipo mengi zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu mtukufu? Ameuliza Aba Dharri. Hivi ndivyo walivyokuwa masahaba wa Mtume, walikuwa na pupa sana ya kutaka kujua ni jambo gani wafanye wapate ridhaa ya Mwenyezi Mungu. Hawakuwa ni watu waliojikalia kitako ovyo. Kila wakati mtu atafuta jambo alifanye ili yakimalizika maisha yake mafupi hapa duniani, basi akaenda akhira aende akapate maisha bora. Hawakuwa wakitosheka kuswali, kufunga hivi na hivi. Kila wakati wanamkabili Mtume, wanamuuliza, hebu tuambie hasa ni amali gani yenye thawabu nyingi zaidi bila Mwenyezi Mungu. Naye bwana Mtume huwa hawadharau, anawajibu kwa sababu imekuwa ni haja kubwa mtu ajue ni tendo gani akilitenda atapata faida sana. Haya ni kwa mnasaba wa pato la akhira. Anatakiwa Muislamu awe hivyo, awe anatafuta hasa nikifanya nini mimi nitakuwa nimemridhisha Mwenyezi Mungu zaidi. Awe anapeleleza, na nikifanya nini mimi nitakuwa nimeudhi, nitakuwa nimekera, nitakuwa nimeghadhibikiwa na Mwenyezi Mungu. Hii ni kazi Muislamu awe anaifanya. Hivi ndivyo masahaba walivyokuwa. Si kama mtu alikuwa anapapia mambo kuyafanya tu, pengine hayana faida na yeye, pengine amekuwa si wajibu, imekuwa mengine hata si sunna, pengine imekuwa takera kwa Mwenyezi Mungu. Basi masahaba walikuwa watafuta kwa Mtume ni kitu gani tufanye, na kila Muislamu anatakiwa awe na mwendo wa kupeleleza na kuchunguza ni lipi hasa jambo lina faida na yeye. Asikubali kupoteza wakati wake bure. Mtu kukaa pahala akakesha usiku wa manane mpaka asubuhi, kumbe kaondoka patupu. Iwe kama Mwenyezi Mungu alivyotahadharisha katika sura Al-Kahfi, qul hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala. Muhammad, hebu waulize watu, hamtaki nikujulisheni wale ambao wamekula hasara katika vitendo vyao wafanya vizuri, vinaonekana mbele ya macho, lakini wamekula hasara, wameangamia. Nani hao? Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, hao ni wale ambao wamedumu na juhudi zao katika maisha kilimwengu, wamepoteza wakati wao mwingi kuyafanya mambo. Wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, na wenyewe wanadhani kumbe kwamba labda wanafanya mazuri hayo, kumbe wameondoka patupu. Ulaika alladhina kafaru biayati rabbihim wa liqaihi, madhali wamefanya mambo hayatokani na Mwenyezi Mungu, hayatokani na Mtume, wamepoteza wakati wao bure. Na mambo yenyewe sasa imekuwa yanaonekana wazi wazi. Itakuwaje matendo ya Mwenyezi Mungu ya ibada yakachanganywe sawa sawa na mambo ya tamasha, yatiwe katika fensi, kuonyeshwa kwamba matendo mengine yanajulikana wazi wazi kwamba si ibada, si dini, ni katika mambo ya mila tu, ni katika mambo ya tamasha tu. Kwa hivyo baada ya mbwa kachoka na bomu, utaona kinatiwa kitendo katika fensi kuonyeshwa kwamba kitendo hicho si dini, si ibada, hakina kitu chochote. Hicho imekuwa kama ni ngoma tu, wanacheza watu ngoma tu. Hawawezi watu wa tamasha wakachukua ibada ya sala wakaweka katika fensi, hawawezi kabisa, kwa sababu ile ni dini, ni ibada ile. Watachukua yale mambo ambayo si dini, si ibada, watayatia mle, ni wazi wazi kabisa. Basi kwa kufanya hivyo, ulaika alladhina kafaru biayati rabbihim, hao ni wale ambao wamezikanusha aya za Mola wao zilizowaamrisha nini wafanye, wao wakafanya vingine. Kafaru biayati rabbihim wa liqaihi, na wakakataa hata mkutano na Mwenyezi Mungu pia wakakanusha. Laiti kama wangelikubali mkutano huo, wangelifanya lenye kutakiwa na Mungu. Fahabitat a'maluhum, basi zimeporomoka zimeanguka zote amali zao. Fala nuqimu lahum yawma alqiyamati wazna, na sisi hatutawasimamishia siku ya Kiyama mezani ya kupimia thawabu, kwa sababu chenye kupimwa ni kile chenye kufaa, kilichokuwa ndicho, kilichokuwa hakimo hata kupimwa hakipimwi. Mtu dukani kwake anafanya dhahabu mathalan, yeye sonara pale kahusika na mambo ya dhahabu na vitu vilivyofanana na mezani ile, hata kama ni kareti, fedha, nini nini, Utampelekeaje nyanya, tungule na pilipili apime pale? Si atakuwa nambari nzuri? Lazima kidogo apige, pengine atapiga simu haraka, polisi njooni, kaja mwandazimu dukani, kaja na tungule zake nimpimie. Meza ile sio kwa kiwango cha chini sana. Mwenyezi Mungu atalipa mpaka 700, bali zaidi ya 700. Hana sababu kwa nini wewe umekuwa huna kitu cha kukutia peponi. Kwa nini? Mbona watu wote wamekuja zawadi zao safari yao hii, wewe mbona huna kitu? Asije akasema kwamba mimi nilikuwa sitambui na nyingi njia za kheri. Basi hadithi hii Bwana Abu Dharr al-Ghifari anatuonyesha vipi walikuwa masahaba mbele ya Mtume. Waislamu wote watakiwa wawe namna kama hivyo. Anauliza, hakupoteza tu hivi hivi tu, anaulizia ayul a'mali afdalu, ni tendo gani bora zaidi mimi nishughulikie kulifanya? Afdalu bimaana aktharu thawaban inda Allah ta'ala, limekuwa na thawabu nyingi zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Nifanye nini mimi? Muislamu awe anataka hasa kutaka kujua nifanye nitapata malipo, atafute hivyo, sio watu wanafanya na yeye yumo tu, ajiulize, hata kuja juta mtu kwa kiyama kwa kupoteza wakati wake bure. Tayib, qal, Mtume akamjibu akamwambia, amali iliyo bora zaidi ni kumpatia mtu thawabu nyingi zaidi, ambayo ndio msingi wa amali zote. Kwanza lazima pawe na kitu hichi, al-imanu billahi, ni kumwamini Mwenyezi Mungu kwanza. Al-imanu billah, kwanza umwamini Mwenyezi Mungu. Sasa madamu msingi huo upo, na kije chochote kingine kitakuwa kimekaa juu ya msingi madhubuti. Lakini kama hakuna imani sahihi, tenda lolote litendalo halina uzito, nyumba yako itaporomoka, kuta zake zimekuwa haziko juu ya msingi madhubuti, hakuna imani. Kwanza kabisa, ukitaka upate thawabu za kutosha katika mambo yako, al-imanu billahi, ni kumwamini Mwenyezi Mungu. Na jambo la pili, waljihadu fi sabilihi, ni kupigania katika njia yake Mwenyezi Mungu. Ma maana aljihadu fi sabilihi, nini maana ya kupigania katika njia yake Mwenyezi Mungu? Aljihadu fi sabilihi, maana aljihadu badalul juhdi, ni kupitisha mtu juhudi yake kwa mwisho wa uwezo wake. Fi qitali al-kuffari, kwanza kabisa katika kupigana na makafiri ambao watakuizima nuru ya Mwenyezi Mungu, katika matendo yaliyokuwa bora sana katika amali. Baada ya mtu kumwamini Mwenyezi Mungu, halafu wakawa wanatokezea makafiri wanataka kuweka mila iliyokuwa si ya Ibrahim, itikadi iliyokuwa si ya Kiislamu, na ikawa wanashindana, wanafanya juhudi ili wasimamishe itikadi ile basi na kuzima ile ya Mwenyezi Mungu, ama kuwazima wale, kupigana nao, ikiwa kutoa roho, kupoteza mali, kupoteza kalamu, kupoteza usingizi, ama lile ni tendo kubwa sana baada ya mtu kuamini Mwenyezi Mungu. Aljihadu badhalul juhudi, ni kupitisha mtu juhudi yake kwanza kabisa fi kitali lkufari, katika kupambana vita na makafiri, ambao makafiri hao ni harbi, wanaopiga vita Uislamu, wa ghairihi, na si kupigana vita tu peke yake. Huenda ikawa katika miji wanaoishi watu wengine hakuna makafiri hao, hakuna vita hivyo, na hata tendo jingine vile vile, min wasaili i'lai kalimati llahi ta'ala, katika zile njia za kunyanyua juu tamko la Mwenyezi Mungu mtukufu. Zote hizo mtu akizifanya anakuwa amepigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Wa ghairihi, na mengineyo, mbali ya kupigana vita na makafiri na mambo mengineyo, min wasaili, katika njia nyingine mbalimbali, i'lai kalimati llahi, za kunyanyua jina la Mwenyezi Mungu, tamko la Mwenyezi Mungu Taala, wa nusrati dinihi, na kuinusuru dini yake Mwenyezi Mungu mtukufu. Yote hiyo imeingia katika mlango wa jihad. Ikiwa umeona pahala hapa na msikiti watu wanapata tabu, ukiwajengea nyumba ya Mwenyezi Mungu.
Ya kuabudiwa yeye, basi umepigania jihadi ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa pako pahala watu wanapata tabu, wanasoma chini ya miembe, ina maana mvua ikinyesha ndio hawana kusoma tena, patakuwa na tope pale. Kama Mwenyezi Mungu atakupa nafasi ukawajengea chuo, ukafanya hii ni madrasa yenu, someni humu, basi umepigana jihadi vile vile katika njia ya Mwenyezi Mungu. Na hivyo hivyo mfano wa tendo jema lolote lile kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, nia iwe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na mtendaji kwanza awe kaamini, basi tendo lolote lile litakalosababisha kunyanyua jina la Mwenyezi Mungu juu huitwa jihadi hiyo, ampigania dini mtu. Bali hata kumsaidia mwalimu yule wa chuoni, msomeshaji, ukamwekea maisha yake yakawa anajua chakula chake, anajua wapi pa kulala, alimradi maisha yake yamekuwa ni hapati tabu, anaifanya kazi ya Mwenyezi Mungu ya kusomesha watu kwa urahisi, basi pia vile vile umefanya jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu, umesababisha wewe jina la Mwenyezi Mungu lije juu. Maana yule kwa kuwekewa maisha yake mazuri ndio anaifanya kazi kwa ufanisi, na yakiwa maisha yake mabaya, basi pengine yeye mwenyewe mwalimu kwanza atatumbukia katika batili yeye mwenyewe pengine aangukie kwenye ramli, aangukie kwenye wizi, aangukie si mwaminifu, hiyo balaa moja kwa moja. Kwa hivyo inakuwa inafisidika dini ya Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kwamba pengine mwalimu ni maisha yake duni. Kwa hiyo Mtume alimjibu Abu Dharr al-Ghifari alipotaka kujua ni amali gani, ayul a'mali, ni matendo gani afdalu, yaliyokuwa bora zaidi. Kwanza alimjibu al-imanu billah, ni kumwamini Mwenyezi Mungu. Bila imani hakuna wema wowote. Huenda mtu akastaajabu akasema kwamba hivyo hawa wazungu wanaopeleka misaada mbalimbali kwa wakimbizi walioharibikiwa kwao kuna vita, wanapeleka vyakula, wanapeleka madawa, wanapeleka mablanketi, wanapeleka mahema, wanapeleka maji ya kunywa na hivi na hivi, imekuwa wale hawahesabiwi kama wafanya wema wale? Naam, mbele ya Mwenyezi Mungu kwa pato la akhira hawana, ama duniani yule ni wema nao ni haja ya viumbe, na Mwenyezi Mungu hatauangusha wema ule, atawalipa kilipo chengine hapa duniani, japo kuwa ni kilipo cha kuvumbua mambo kwa kurahisisha maisha ya watu duniani, kuvumbua usafiri wa angani, kuvumbua usafiri wa baharini, usafiri wa nchi kavu, alimradi atawarahisishia mambo hapa duniani. Wema ule Mwenyezi Mungu hatauangusha, ni wema, lakini kwa pato la akhira hawezi kupata mtu pato hilo ila kwanza kuwe na msingi wa imani. Hakuna imani, hakuna thawabu. Illa alladhina amanu wa amilu salihati. Daima kwenye Qur'ani utakuta vinakwenda sambamba vitu viwili, imani na matendo mema, imani na matendo mema. Haiwezi kuwa imani hiyo ni ya kweli kama haina matendo mema, imejikana kitako. Utakuta kwenye Qur'ani, lam takun amanat min qablu au kasabat fi imaniha khaira, wataadhibiwa watu motoni kwa sababu moja katika mbili: ima hawakuamini hapo mwanzo duniani, au kama waliamini, au kasabat fi imaniha khaira, au kama labda imani ile ilimsaidia mtu kuchuma mambo yake mema. Hakuchuma kitu, sasa kitako la ilaha illallah basi katosheka, kaambiwa wewe madamu unasema la ilaha illallah basi ingia motoni na peponi tu. Wakamdanganya watu, akamwambia wewe muridi wangu mimi usiogope kitu, wala alfajiri nini bwana, wala dhikrullahi akbar, huku kumtaja Mungu kwetu sisi huko ndio kubwa zaidi kuliko hiyo. Kwa hivyo wewe kwangura kifua chako, bwana wewe, kwangura kifua na kuumiza mtu huyo. Abadari mtina macho, mpeleleze yeye mwenyewe anapenya alfajiri kwenda kusali huyo, anajua kama ni uongo ule. Na halafu kama ingelikuwa kukwangura kifua kule ni ibada, isingetiwa kwenye fensi jama ikatoka tamasha, baada ya Mungu akatoka beni na nyuma kuna bomu na wanawake lile, katikati pana kukwangura kifua, huwa sio ibada ile. Ibada ni ipi? Wadhkur rabbaka fi nafsika, hii ni ibada sasa. Huyo Mwenyezi Mungu huyo unomtaja anataka atajwe hivyo, na mtaje Mola wako ndani ya nafsi yako, tadarruan, Cheo cha muumbaji wa khufya au wakhifatan katika nyingine, na huku unaogopa amali zako zinakubaliwa, lakini zinapokelewa, lakini Mwenyezi Mungu yuradhi, lakini uwe na hofu na unatumai vile vile. Waduna aljahri min alqawli, na chini ya kupayuka mayowe katika maneno yako, pole pole kabisa, kwa heshima taadhima. Si lazima watu wakujue, na si lazima ukiamka asubuhi uanze kutafuta peremende na kufyonza, mara taabani kifua kinaumia, unajitesa sana na kutafuta mambo ya dawa nyingine za kunywa kwa sababu umeumia. Bilghudui wal asali, kazi hii kama wewe kweli mtendaji ifanye asubuhi na jioni, maisha yako isikutoke. Bilghuduwi wal asali. Na katika kumtaja Mungu mtaje kwa ufasaha. Qul ud'u Allah, Muhammad waambie muiteni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah, wasimwite kwa kumtukana, kumfanyia kejeli, wakamfanya kama nani sijui. Maana hiyo ha huwa si Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema muiteni Allah kwa jina la Mwenyezi Mungu Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Na ukishamwita sheti umwambie haja yako, isipokuwa ya Allah peke yake peke yake peke yake. Usije kwa pahala kwa muda mrefu, ya Latif, ya Latif, ya Latif. Maana unamwita ya ewe uliye mpole, mwambie haja yako sasa. Maana kama kumwambia itakuwa stihizai za kutosha hizo. Maana wewe hutokubali kuitwa hivyo popote pale. Ikawa kutwa ukakata kwa hivyo tu basi, ewe fulani, ewe fulani, ewe fulani, ewe fulani, ewe fulani, utaambia nini nasibu nini? Eti waseme haja yao. Ukishamwita kwa taadhima na heshima, basi tumwambie ya Latif, ya Khabir, ya Hayyu ya Qayyum, birahmatika nastaghith wa min adhabika nastajir, aslih lana sha'na mathalan. Ndivyo Mtume Mwenyezi Mungu akimwita, anamwambia maneno yake anayotaka. Anamwita Mwenyezi Mungu kwa majina yake matukufu, ya Hayyu ya Qayyum, kisha anamwambia birahmatika astaghith wa min adhabika astajir, aslih li sha'ni kullah wa la takilni ila nafsi tarfata ayn, ya Rahman ya Rahim ya Hannan ya Mannan. Anamwambia as'aluka bi annaka anta Allahu alwahid alfard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad. Akishamwambia haja yake, lakini sio basi tu hivi ya Latif ya Latif ya Latif. Na halafu watu wengine kishaambia ya Latif, wengine hawajui nini maana ya Latif, kuitamka hawajui, na haikuja katika maslahi yoyote idadi ile kwamba isomwe idadi kadhaa kadhaa, mtu atapata haja yake. Hakuna popote katika Mtume kumwita Mwenyezi Mungu kwa asmaullahi alhusna. Naam, ipo, walillahi alasmaul husna fad'uhu biha, muombeni Mwenyezi Mungu haja zenu kwa majina hayo. Lakini ile idadi ile majina ya watu kutoka jambo, someni Latifu 100 sijui ngapi na ngapi, uongo. Hakuna masnadi ya hadithi yoyote kama yale. Na halafu wengine wanasema ya Allah ya Latif, wanatamka ya Allah ya Latif, matusi hayo. Ya Allah, ya Mwenyezi Mungu, tif, tif, nini tif? Ile imekuwa kwa hapo ni dai ya ewe Latifun. Latifun ni ismun min asma'i llahi alhusna, ni jina mojawapo miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu Latifun, na sio ya Latif ya Latif ya Latif. Pale mnafanya matusi tu moja kwa moja. Alijibiwa Abu Dharr na Mtume akaambiwa al-imanu billahi wal jihadu fi sabili. Basi na hiyo jihadi maana yake nini? Maana yake jihadi kwanza, badhalul juhudi fi qitali al-kuffar, ni kupitisha mtu juhudi yake ya mwisho katika kupambana na makafiri ambao wanataka kuizima nuru ya Mwenyezi Mungu, na vile vile waghairihi, na hata kuyatenda mambo mengine
Min wasaili i'lai kalimati llahi ta'ala, katika njia za kunyanyua tamko la Mwenyezi Mungu mtukufu, wa nusrati dinihi, na kuinusuru dini yake kwa njia moja au nyingine. Popote pale ukiona pako chini, mambo ya Mwenyezi Mungu yako chini, ukinusuru mambo pale, ukiyafanya yende vizuri, basi ujue kwamba umepigana jihadi katika kunusuru dini ya Mwenyezi Mungu, vile vile umepigana jihadi vile vile. Qultu, akasema Bwana Aba Dharri Al-Ghifari Jundab ibn Junada radhiyallahu anhu, baada ya kujibiwa jambo la mwanzo akasema ayu riqabi afdalu.
Niambia Mtume, tendo gani ambalo nikilifanya litanipatia thawabu nyingi zaidi? Sasa nataka kujua hivi, ayu riqabi afdalu, ni shingo gani bora zaidi? Natumia fumbo, lakini maana yake arriqab, neno riqab jamu raqaba, ni plural, wingi wa neno raqaba. Raqaba ni shingo na riqab ni shingo nyingi. Anakusudia hapa wa hiya shakhsul mamluk, ni mtu aliyemilikiwa. Walmuradu, na madhumuni yake, imma an yakuna itquha, imma anakusudia kama anaye mwenyewe amwache huru, au tahriruha min arraqi, au kumwacha huru kwa kumnunua kwa mwinginewe. Jambo hilo limekuwa aktharu ajran, lina malipo makubwa zaidi kutokana na jawabu atakayomjibu Abu Dharr swala hilo. Akamuuliza, ayu riqabi afdal, ni shingo zipi bora zaidi? Mtu kama atakomboa watumwa ni shingo gani? Maana shingo mtumwa katika Uislamu imekuwa kama katiwa kadari katika shingo, ndiyo maana pale hutumika tamko la shingo, fatahariru raqaba, kuwacha huru shingo ya mtumwa. Maana yule mtumwa yule akiwa utumwani inakuwa kama kabanwa katika shingo, pumzi hatoi, hatweti mradi wake. Kwa kuwa nini basi Mwenyezi Mungu halitaki jambo lile, akaitumilia tamko la shingo, maana yake kama kabanwa shingoni, katiwa kadari, pana kitanzi kwenye shingo, hali ya kuwa shingo yake iko free kabisa, lakini imetumika tamko la shingo kuonyesha kwamba ni uzito mkubwa sana mtu kummiliki kiumbe mwenziwe, mtu kama yeye wameumbwa sawa sawa, akawa ni mtumwa wake. Sasa na utumwa wenyewe ni ule wa njia ya dhulma uliopatikana wengine kwa kununuana, na sio ule ulioko kisheria wa kupatikana kwenye mateka ya vita ya dini ya Mwenyezi Mungu. Ayu riqabi afdalu, ni shingo gani ya mtu aliyemilikiwa nikitaka nimgomboe itakuwa ni shingo bora zaidi kwa kunipatia mimi malipo makubwa zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Qala, Mtume akamjibu, anfasuha inda ahliha wa aktharuha thamanan, ni ile shingo iliyokuwa bora zaidi kwa watu wake waliomiliki, na yule ambaye ana thamani zaidi kama atatiwa bei kuuzwa kwa njia ya dhulma. Anfasuha ay ajwaduha, yule aliye bora zaidi, mzuri zaidi. Vipi anakuwa mzuri zaidi? Naam, pengine ni kijana hapo alipo anaweza kufanya kazi sawa sawa, pengine mtumwa mwingine kizee taabani, kisha pindukia miaka 50, utumishi wenyewe itakuwa sasa ni kupewa kazi ndogo ndogo tu, ende bustanini kule kwenye mitende kupalilia palilia, afagie fagie. Lakini kuna wengine bado vijana wanaweza kainua mawe mazito kumjengea mtu kasri. Mtumwa huyo anakuwa ni bora zaidi kuliko yule mtu mzima au mgonjwa au muaminifu sana kiasi ambacho unaweza ukamkabidhi mamilioni kwa mamilioni ya mali, asishughulike nafsi yake kabisa kabisa. Yeye ni mtunzaji wa amana ya watu. Huyu anakuwa ni bora sana mbele ya bwana wake. Au ubora wa mtumwa yule ulipokuja Uislamu akaamini, akawa Muislamu, kwa hivyo akawa ni mtendaji wa mambo mema, kwa hivyo huyu amekuwa ni bora sana kuliko wengine. Alimradi Mtume akamwambia, ukitaka kuikomboa shingo basi peleleza shingo ipi unaikomboa. Hii ndiyo hali waliokuwa nayo masahaba, hawakujiachilia ovyo katika matendo yao ya thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Walikuwa wakichunguza, wakipeleleza, hili ninalofanya mimi litanipatia kima gani cha thawabu. Si kama ataambiwa tu mtu twenzetu Maisara tukakeshe leo siku ya kuzaliwa Mtume, kama atakwenda tu sheti ajue kwanza pana thamani gani, nitapata nini, ibada hii ni fardhi, ibada hii ni sunna, ibada hii ni vipi, Mwenyezi Mungu radhi nayo hii. Hivi ndivyo walivyokuwa masahaba hivi. Humkokoti tu mtu kamwambia twende, akaenda tu, haendi. Anamuuliza Mtume mpaka shingo ya mtumwa ya kumwachia huru ni ipi bora zaidi? Asijakaachia watumwa chungu nzima 38 42,000, kumbe vyote vizee taabani, akaenda akawaachia vijana wale waaminifu Tena pengine Waislamu itakuwa hakufanya kitu pale. Sisemi kwamba wale vizee ndio hawafai kuachiwa uhuru. Hapa panazungumzwa aliye bora zaidi na aliyekuwa na thamani kubwa zaidi, anataka huyo apate maslahi makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Basi anfasuha inda ahliha, ni yule aliye bora zaidi, ni zile shingo zilizo bora zaidi kwa watu wake waliowamiliki. Wa aktharuha thamanan, na wale ambao shingo zao zimekuwa na thamani zaidi. Maana mtu kama ataamua kumuuza, hamuuzi kwa pesa mbili tatu, atamuuza kwa dau kubwa. Huyo amekuwa bora zaidi. Basi kama unamuona pahala, basi mwachie huru wewe kama unaye, au kama yuko pale kamilikiwa, basi mkomboe. Ndivyo walivyokuwa kina Abu Bakar as-Siddiq alipomkuta Saidina Bilal bin Rabah anaadhibiwa na Umayya bin Khalaf, wakati kashaamini Mwenyezi Mungu, amekuwa ni bora zaidi mtu wa yule, tena mtoto mdogo kijana bado ana nguvu, amepita kamkuta pale anaadhibiwa, akamwambia kwamba mimi niko tayari kufanya musawama na wewe, tufanye mapatano kuhusu huyu. Kisha kwa Muislamu Bilal akaambia huyu, kama wewe unacho kitu kadhaa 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 kadhaa, kamnunua kwa mali nyingi sana, ngamia wengi sana, akamwambia niko tayari. Basi kumkomboa mtu kama yule, hususan katika siku zile za chinja chinja, Waislamu wanateswa kwa ajili ya imani yao, basi pale pana mambo makubwa zaidi pale. Abu Bakar akamwambia niko tayari, basi akamkomboa. Aktharuha wa aktharuha thamana, na yule ambaye amekuwa ana thamani nyingi zaidi kuliko mwingine. Qultu, anasema Abu Dharr, nikamuuliza tena Mtume baada ya kunijibu hivyo, fa in lam af'al, je ya Rasulullah, kama mimi sikufanya hayo, yani sina mambo ya jihadi, sina matendo makubwa makubwa kama watu wanavyokwenda vitani, au kwamba mtu anasimamia jambo la Mwenyezi Mungu hivi kusomesha, yani akajua kama mimi pengine nitakuwa sina elimu, siwezi kusema, alimradi sina pesa za kumkombolea mtumwa. Fa in lam af'al, je kama sikufanya haya, sasa mimi nilikuwa hahe hohe maskini ya Mungu, halafu siwezi matendo ya jihadi, sasa yote waliojibu mimi kwangu mazito. Je kama sikuyafanya hayo, imekuwa tena mimi ndo basi siwezi kupata jambo la kunifanyia thawabu nyingi kwa Mwenyezi Mungu? Qala, Mtume akamjibu, hapana, usife moyo, kama ukufanya hayo basi tuinu sani'an, umsaidie mfanyaji wa hayo. Pengine yuko mtu atakufanya hayo na anahitaji msaada kwa hakika, basi na wewe vile vile msaidie, toa msaada wako. Ukisikia panapigwa michango pahala jambo halendi, inahitajia nguvu ya watu wengi, basi na wewe toa kitu chako vile vile, msaidie yule ambaye anayafanya yale. Pengine wewe huyawezi yale mambo anayoyafanya yeye, elimu yako labda haijakufikisha pahala kukaa kadamu nasi ukazungumzia, basi kama kuna nguvu maalum pale ya kutoa pesa, na wewe toa kitu chako vile vile, peleka mbele Mwenyezi Mungu mbele. Alimradi tuinu sani'an, ni kumsaidia mfanyaji, au tasna'u liakhraqa, au utende kwa kumsaidia anaotaka kulikamilisha jambo lake na hana uwezo nalo. Ama umsaidie mfanyaji au umsaidie yule ambaye kashindwa bado kidogo jambo lake kulikamilisha, ikawa anahitajia nguvu nyingine hapa, basi fanya hivyo, utakuwa na wewe vile vile umepigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Qultu, anasema bwana Abu Dharr, nikasema tena kumuuliza Mtume, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, araaita, umeonaje, in dhaaftu, ikiwa mimi nitakuwa nimedhoofika kihali ama ya kiafya au nimedhoofika kipesa vile vile, an baadhi al-amal, kutokana na baadhi ya matendo siyawezi mimi kuyafanya. Njia za kheri ni nyingi, lakini yote kwa umri wangu nilionao, hali yangu kiafya, natamani na mimi laitani ningejumuika na watu wanaofanya mambo makubwa makubwa, lakini mimi siwezi. Araaita in dha'uftu, unaonaje ya Rasulullah ikiwa mimi nitakuwa nimedhoofika an baadhi al-amal, kutokana na kutenda baadhi ya amal siziwezi, je nifanyeje? Qala, Mtume akamjibu akamwambia, bado nafasi unayo na wewe ya kufanya kitendo cha jihadi. Ufanye nini? Takufu Sharraka anin nas, jizuilie tu mwanadamu shari yako kuwadhuru watu. Binadamu ndo binadamu, ni vigumu kabisa madamu wanaishi pamoja na binadamu wenziwe ikawa salama salimini, yani furaha moja kwa moja, vigumu. Tena binadamu wenyewe na wao wametoka tumbo moja kwa mama mmoja, na wametoka kwenye uti mgongo mmoja, baba yao mmoja, lakini madhali wanaishi katika familia pengine yuko nyumba moja, basi naam, watagongana vichwa kidogo. Fikra za huyu ziko mbalimbali na za yule, tabia za huyu ziko tofauti na za yule, alimradi huenda pakatokezea kutokufahamiana. Sasa kama ndo umedhoofika kihali, umedhoofika kiuwezo, basi kama huyawezi mambo makubwa makubwa kuyafanya jihadi, hebu jizuilie nafsi yako na shari yako kuja kuwadhuru wengine. Ukifanya hivyo, basi itakuwa umefanya jihadi ya nafsi yako, na hija ya nafsi ni kubwa zaidi kuliko ile ya kwenda katika maidani kutoa na roho na makafiri. Maana Mtume kathibitisha hayo pale walipokuwa wanarejea Waislamu katika vita, washashinda kwenye ghazwa mbalimbali, aliwaambia jamani, tumesharejea katika jihadi ndogo na sasa tunaelekea kwenye kubwa. Walistaajabu masahaba kuambiwa baada ya kumshinda Mrumi, baada ya kumshinda Mfursi, bado kuna watu wengine zama hizo ambao ni majabari zaidi kuliko hao. Walio nani mwingine anaowashinda Warumi na Wafursi? Mtume akamwambia hapana, sikusudii kabila jingine, nakusudia jihadu nafsi, ni jihadi ya nafsi yake mtu. Hii ilikuwa kubwa zaidi kuliko ile. Kwa hiyo hapa Mtume sasa huyu anampa jihadu nafsi ambayo jihadu akbar. Kama umeshindwa kuyatenda mambo hayo, usije ukajiona mie dhaifu, sikuhusika na kwenda vitani, sikuhusika na kufanya hivi, bado basi maudhi yako yazuie yasiwafikie watu. Maudhi ya namna yote, kuanzia ya vitendo na mpaka ya mdomo. Hata mate yako mathalan, ni mtemaji wa mate, unakula tambuu, unakula vitu ugoro, halafu pio pio mbele za watu, na watu wamekuwa wanapata maudhi pale, balaa gani, uchafu gani? Basi jizuilie. Ukiyaweza hayo, basi umefanya jihadi ya nafsi ambayo hiyo ni kubwa zaidi. Pengine umejizoelea, huwezi kukosa sigareti, lazima upate kuvutavuta, na watu kwenye motukari ile au watu kwenye hoteli ile au watu kwenye jengo lile, popote walipo pale wanachukia moshi ule, basi naam, kwa pale jizuilie na shari yako, maana utawakera watu, jizuilie basi. Ukiyaweza hayo, umefanya jihadi. Unakwenda msikitini swali jamaa mathalan, na una kidonda kinanuka vibaya, na kule ni msikitini, ni nyumba ya ibada, watu wanatakiwa wawe safi, watu wanatakiwa wawe hawana mawazo ya kuwaudhi, wakae pale kwa ajili ya ibada ya Mwenyezi Mungu tu. Kwa kuwa unaelewa kwamba mguu wako unanuka sana, basi bora kujizuilia na shari yako kuwaudhi watu, usende. Bali hata kwenda na harufu mbovu ya majasho au vumba. Pengine wewe ni mvuvi au ni mchuuzi wa samaki na unakwenda kwenye msikiti sala ya Ijumaa, hujapitia nyumbani kwenda kukoga, ukaona saa hizi miesiwahi, unakwenda na mivumba vumba yako msikitini, watu pale wanakunja uso, nani kaingia sasa hivi huyu? Basi kama utaweza kujizuilia na maudhi haya, umefanya jihadi. Na haya hatuyamalizi, ni mambo ya kibinadamu. Binadamu tunajuana vile tulivyo vile, huwezi kuyataja moja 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 moja, yaliyobakia utayaongeza mwenyewe lenye kumudhi mtu. Tayib, akamwambia Mtume, kama hukuweza hayo, basi takufu sharraka ani nnasi, uizuie shari yako binadamu na watu bwana, isiwafikie shari yako, jizuilie hilo. Ukijizuilia kuwaudhi watu, umefanya jambo kubwa sana la kumridhisha Mwenyezi Mungu. Kule kujizuilia tu, sikwambii tena kinyume chake uwaudhi, itakuwaje kwa Mwenyezi Mungu? Kwamba watu wamekwenda kuswali, wewe unawavizia wakisujudu, wakirukuu, wanachukua viatu vyao. Watu wanaenda kuswali, unawavizia, wanachukua baskeli zao. Unafikiri kwa Mwenyezi Mungu itakuwaje? Haiwezekani kabisa. Na waumini kama watashtaki itakuwa wamedhulumiwa.
Kama watashtaki maudhi haya itakuwa wamedhulumiwa manake, na dua ya